Hii ni stendi mpya ya mabasi ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, na waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amefika hapa. Kubwa ni kuangalia mambo yanavyoendelea na hatua ambayo stendi hii imefikia, ambapo amebainisha kwamba iko tayari kuanza kazi rasmi, lakini kilichobakia ni kuhakikisha kwamba barabara zote za kuingia na kutoka zinakamilika, jambo ambalo limemsukuma kuagiza TANROADS kuhakikisha kwamba inafanya hivyo.
Hii stendi sasa hivi haina shida kuingiza abiria. Zimefanyaje? Shughuli yote imefanyaje? Imemalizika. Tukimaliza hapa barabara ikimalizika, mabasi yaingie kwanza kufanya kazi. Siwezi kutoa siku lini gari zianze kwa sababu lazima kuna swala nini la barabara. Kwa hiyo la msingi, mkuu wa mkoa simamia ili TANROADS wako ofisini kwako, ofisi ya mkoa. Waambie TANROADS wahakikishe wasimamie barabara malize. Chiko, hakikisheni mnamaliza hii kazi, sawa? C1, wekeni C1 haraka tumalizie. Hizi kazi zingine sasa za baadaye kufanya blending vizuri hapo, sawa? Mtamaliza hapa chini ya nani, lakini hiyo C1 imalizike haraka, malori ya nani mabasi yaweze kuingia hapa.
Kwa mujibu wa Waziri Jafo, stendi hii ni kwa manufaa ya Watanzania wote, ambapo itaweza kuzalisha ajira mbalimbali, huku akisisitiza kwamba mkurugenzi wa jiji hakikishe kwamba anatoa kipaumbele kwa wafanyabiashara ambao wako Ubungo ili waweze kuingia hapa waweze kuendelea na biashara zao kama ilivyo kawaida.
Naamini watatangaza matangazo kwa utaratibu uliokuwa wazi, watu wakapata fursa. Vile vitu ambavyo vinaonekana vipewe vipaumbele kwa wakazi wa Ubungo na waweze kupanda, mkurugenzi atasimamia aweke vipaumbele maalum. Lakini huwezi ukasema kila kitu, kwa mfano kama shopping mall mengine makubwa atataka nani, ukasema lazima mtu huyo atoke Ubungo, itakuwa ni changamoto tukisema hilo. Lazima tukubaliane ukweli. Stendi hii itakuwa ni kwa ajili ya Watanzania, lakini watu wa Ubungo lazima wapewe kipaumbele, hasa katika huduma zingine zile zinaonekana ni rafiki zaidi kwa wao kuzifanya hapa.
Ujenzi wa stendi kuu ya mabasi Mbezi Luis ulianza rasmi mwaka 2016 na endapo utakamilika utakuwa na uwezo wa kuingiza mabasi zaidi ya 3,000. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.